Bana Fiston Kalala Mayele anaendelea kufanya uongozi wa Young Africans utembee matumbo joto wakati wote. Inaelezwa kwamba Fiston Kalala Mayele muda mrefu sana alihitaji kuondoka ndani ya klabu hiyo kwa kuwa tayari alishapata ofa nono kutoka virabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia bara la Asia. Sasa Fiston Kalala Mayele amehitaji mkwanja usiopungua milioni 900 ili aendelee kusalia ndani ya klabu hiyo, na mshahara ambao anauhitaji usipungue milioni 60 kwa mwezi, jambo ambalo viongozi wa Young Africans wanazidi kupasua kichwa kila inayoitwa leo. Unaambiwa vikao ndani ya Young Africans haviishi, na muda wote huo ni kujadili namna ya kuhakikisha wanambakisha kipenzi cha wanajangwani, mzee wa kuwafanya wateteme. Fiston Kalala Mayele akiondoka ndani ya Young Africans, je, itakuwa ni mwisho wa kutetema kwa wananchi? Jibu ni hapana. Feisal aliondoka na Young Africans imeendelea kuperform vizuri tu. Young Africans haitegemei mchezaji mmoja. Habari ambazo tumezipata kutoka chanzo chetu cha kuaminika ndani ya Young Africans inaelezwa kwamba Fiston Mayele anatarajia leo kukutana tena na mabosi wa Young Africans kukata mzizi wa fitna. Mayele bado amekomalia kutaka aachwe akatafute changamoto mahali pengine. Wiki hii anaweza kuuzwa nje ya nchi kutokana na ofa kubwa iliyowekwa mezani, zaidi ya bilioni 1 wanamhitaji Mayele. Young Africans wanaambiwa waweke milioni 900 tu ili aendelee kusalia. Hapo chaguo ni ndani ya Young Africans, wabaki na Mayele uchumi uteteleke, ama wamwache Fiston Kalala Mayele aende kwingineko akatafute changamoto zingine. Akinukuliwa Fiston Kalala Mayele akiwa anafanya mahojiano na moja ya chombo maarufu sana nchini cha habari, alieleza ya kwamba nchini Tanzania kilichomleta yeye ni pesa tu, hivyo yupo tayari kufanya kazi sehemu yoyote ile ambayo atapata maslahi mazuri. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans? Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele.